KIMEUMANA na bado kitaumana sana kwa ODM. Mambo itazidi kuharibikia Mheshimiwa Raila Odinga kwa sababu ubinafsi ya wabunge wa chama cha ODM kutoka Luo Nyanza. Nilisema ya kwamba Natembeya alipokuja katika kwenye mambo ya kisiasa ya taifa la Kenya, mambo ikazidi kubadilika sana pakubwa maeneo ya Western Region. Ya kwamba jamii ya Mulembe wameamua kwamba hawatafuata chama cha ODM wakifunga macho. Ndio maana nasema kwamba imeumana sana na bado itazidi kuumana sana kwa Mheshimiwa Prime Minister. Tazama hii video.
Peter Kaluma, ule ambaye ako na meno sio alikula nini? Pia you are on alert. Kama unataka kujua Mluya ni nani, wewe anza kutusi Edwin Sifuna kwa Twitter tukiona. Peter Kaluma, your days of coming to Western are numbered. Unaelekea hapo. And I want to tell the party ODM that it has reached a point where if the party does not protect Edwin Sifuna, us, the people of Western, we will protect Edwin Sifuna. And this is not from a rebel's point of view. Kwa sababu tukiongea hivi wanasema sisi ni wa rebel. Wanataka watu ambao wamenyamaza. Ati ukisema left unaenda left. Tukisema right ati usiongee, ukiongea unatusi baba. Ati usiongee, ukiongea you are a mole. Hakuna kitu kama hiyo bwana.
Caleb Amisi. Caleb Amisi anasema ya kwamba hawataruhusu kijana wao kudhalilishwa. Hawataruhusu mtoto wao kutusiwa na wabunge ambao wanatoka maeneo ya Luo Nyanza. Aswa amezungumzia Peter Opondo Kaluma ya kwamba amekasirika na amesema ya kwamba kama chama haitachukua hatua kwa Mheshimiwa Peter Opondo Kaluma, mambo itaenda segeminege. Na hii ni jambo ambalo nataka kuzungumza wazi. Ni juzi tuliona kwamba, juzi na jana tuliona kwamba Mheshimiwa Senator wa Kisii Richard Onyonka pia anasema kwamba haogopi mtu wowote, ya kwamba wakati imefika wasungumuze kwa niaba yao ili wale jamii ambao wameunga mkono muda mrefu pia waunge mkono. Na ni kweli, iwapo Mheshimiwa Raila Odinga ataunga Mkisii mkono, iwapo Mheshimiwa Raila Odinga ataunga Mluya mkono mwaka ule uchaguzi ijayo, nataka nikuthibitishia kwamba ODM itabaki katika kwenye maeneo ya Luo Nyanza peke yake, kwa sababu jamii ya Western wamedecide ya kwamba lazima wasikizwe, na kama watafuata ODM watafuata kwa masharti wao, ila sio kwa masharti ya wenye chama. So hii ndio tatizo lenye liko pale, kwa sababu kuna watu ambao wao wana nia yao na tamaa yao ni kutajirika katika kwenye hii muungano ya Raila Odinga na William Ruto. Vile vile hii mambo ya malumbano kati ya Edwin Sifuna na Gavana Gladys na mbunge wa Homa Bay Town Peter Opondo Kaluma itazidi kuleta vita sana, tena vita kubwa ndani ya ODM. Na sio Sifuna peke yake ambaye anapigwa. Angalia gavana wa Siaya, Mheshimiwa James Orengo. Orengo pia anapigwa kwa sababu Orengo anasungumuza mawazo yake kama gavana wa Siaya. So mimi kulingana mimi kama mchanganuzi ya kwamba wakati imefika Mheshimiwa Prime Minister arudi chini kisha aangalie, je, imefika niunge kabila mwingine mkono ndani ya ODM ama ni mimi tu ndio bado nitazidi kusema. Richard Onyonka anasema kwamba wako tayari kuleta mwana wao kusimama rais wa Jamhuri wa Kenya, ambalo hiyo ni jambo ambalo ni pigo tena kubwa sana kwa ODM. Kwa sababu gani? Simba Arati hako katika kwenye njia panda ya kwamba wakati Richard Onyonka hataleta Matiang'i kama presidential candidate, inamaanisha Simba Arati hawezi enda against Matiang'i. So itabidi ya kwamba hame kwa ODM ajiunge na chama cha Matiang'i ili achaguliwe governor wa Kisii. Inamaanisha kwamba Raila atakuwa amepoteza ufuasi katika kule Kisii, Simba Arati ya kuondoka, Richard Onyonka akaondoka. Na hii inaletwa kwa sababu majivuno ya baadhi ya wabunge kutoka Luo Nyanza. Unaona hii majivuno ya wabunge wetu ndio inaharibia jina ya Mheshimiwa Prime Minister. So Richard Onyonka amechaguliwa na ODM na saa hii anazungumza mawazo yake. Wengi wamejua ya kwamba ukizungumza, kama juzi nilisikia mtu kama Aladwa anasema ati Sifuna amelipwa, ati Sifuna anataka kukuwa governor na wa Munyoro Rigathi Gachagua. Ni aibu. Hizo ndio jambo ambalo tunataka kusikia. Kuna watu kwa ODM ambao wao wanaamini ya kwamba wewe ukisema mind yako, mkisema maoni yako, wewe umenunuliwa, ambapo ni jambo ambayo ni ya fedhea, ni jambo la aibu sana. Hatutaki siasa ya kwamba wewe ukizungumza mind yako hati wewe umelipwa ama wewe unatumia mku fulani. So hii vita ya Wajaluo katika kwenye ODM na Waluhya naona ya kwamba italeta mwamko mpya. Na hii nataka kuambia wale ambao wameenjoy sana ufuasi na nguvu kutoka Western ya kwamba ufuasi hiyo na nguvu hiyo inaenda kukataliwa mbali. Kwa sababu Sifuna ni Secretary General. Kwa nini akina Kaluma wanampiga? Kwa sababu anapinga Ruto, mahali wao wanapata mshahara, wanapata pesa, wanaibia wafuasi wao, badala piganie barabara ipelekwe Homa Bay Town, badala piganie kampuni zile ya Rivatex ifufuliwe kule Homa Bay, yeye anapigania tumbo yake kama Peter Opondo Kaluma. So hizi ndio jambo ambayo inafanya huyu mbunge Caleb Amisi anakasirika na anasema kwamba kama chama haitaingilia watamwadhibu Peter Opondo Kaluma, na asipotosha watamkomesha watu wa ODM kule maeneo ya Western Region. Na hii nataka kurudia kwamba hizi ndio vita ambao unaona kwamba Babu Owino pia anapigwa akiambia kwamba yeye ni msaliti, yeye anafaa kufanya jinsi Raila Odinga anataka, anafaa kusema ama kufanya jinsi chama anataka. Wakati imefika siasa ya Kenya hatutaamuliwa kwa mtu binafsi. Wakati imefika siasa ya taifa letu tuamue sisi kama wana Kenya, sio kwa misingi ya kwamba mwanasiasa fulani yeye ndio godfather. Na hii ni onyo kwa jamii yangu. Unaona siasa ya majivuno, siasa ya madharau, siasa ya kiburi itafanya 2027 tupoteze umaarufu ya chama cha ODM. Na ninarudia, sio Western peke yake, hata Pwani, hata Ali Hassan Joho ananungunika. Kuna watu katika kwenye jamii yangu wanamchimbua, wanamuita yeye ni Mwarabu, sijui yeye si Mkenya, yeye ni Myemen. Lakini wakati Joho anaweka nguvu zake na bidii na mali yake kwa ODM, Joho ni mzuri. So lazima tubadilishe siasa ya taifa la Kenya, lazima tubadilishe siasa ya ODM. Tukizidi kuwa na kiburi kama wabunge wa Luo Nyanza, nataka nikwambie 2027 ODM hatakuwa na wabunge 40. Wachache sana. Juu hata Luo Nyanza wananchi wamechoka kwa sababu wale wabunge hawafanyi kazi, wanafanya matakwa na maslahi ya mwenye chama na wanazingatia maslahi ya tumbo zao. So mimi nataka kuambia wale ambao wako na kiburi katika kwenye ODM, chuma chenu ki motoni. Wakati imefika Mluhya amejanjaruka, Mluhya amejua haki yake. Ukizidi kukuwa na kiburi kwa Mluhya, ndugu yangu, kitawaramba. Na itawaramba sisi kama jamii. Kitawaramba. Kwa sababu ukitoa Mluhya hakuna ODM. Ukitoa Mpwani hakuna ODM. Ukitoa Mkisii hakuna ODM. So lazima tukue very careful kama jamii. Tusipokuwa very careful kutaturamba. Tutarudi maandamano na kuchoma barabara 2027 kwa sababu tutarudi upinzani. Lazima tuaccommodate kabila zote katika kwenye ODM. Tuache majivuno ambao Peter Opondo Kaluma ako naye. Tuache madharau yenye Gladys Wanga ako naye. Tuache dikteta yenye Samuel Atandi wako naye. Lazima tuheshimu jamii yote katika kwenye uongozi wa chama cha ODM. Tusipofanya hivyo kitaturamba sisi kama jamii. Asanteni sana, Mungu hawabariki.